Tunapokea watalii 300 siku moja kia kutoka Israeli, na tarehe 16 tutapokea watalii si chini ya 600 kwa siku moja. Maana katika wiki hizi mbili tunakuwa na watalii karibu 1000 kutoka Israeli. Hiyo ina maana kubwa sana kwetu. Ina maana kubwa kwa sababu mbili. Kwamba sasa soko letu la Israeli linapanda, linapanda, linataka kurudia huko ilikokuwa nyuma, na kwamba sasa dunia nzima itakavyoona mambo haya yanatangazwa sasa, na wenyewe wataamka kuja. Kama mnavyofahamu, mwaka kabla ya COVID, 2016, kabla ya COVID 19, tulikuwa tumewekeana mkataba na kampuni moja ya Uchina kuleta watalii 10,000. Sasa mkataba ule sio kwamba tumeuvunja, ulivunjwa na COVID, lakini tumewasiliana na Wachina, wamesema hali itakapotengemaa mkataba ule tena utaanza kufanya kazi. Kwa leo tutasema ya kwamba hali itakapotengemaa tutaanza kupata watalii wengi kama ambavyo tulikuwa tumejipanga hapo mwanzoni.
Ujio wa watalii kutoka katika nchi ya Israeli na kwingineko duniani ni matokeo ya effort nyingi na mikakati mingi ambayo tumekuwa tukiifanya. Mojawapo ameliongea Mheshimiwa Jaji, mwenyekiti wetu wa bodi. Amesema tumekuwa na ziara za mafunzo ambazo zimehusisha mawakala kutoka nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Israeli. Lakini sio hao tu, hizi ni effort ambazo pia zimechangiwa. Ukiachana na mawakala ni pamoja na Tourism Goodwill Ambassadors ambao tunao kote duniani. Haya ni matokeo ambayo sasa tunayashuhudia na tutaendelea kuyashuhudia, na mikakati tunayo mingi. Nadhani nikiendelea kuiongelea kwa sasa pengine tutakaa kwa zaidi ya muda tuliopanga.
Tumejipangaje sasa ile ongezeko, ili sasa isije kawa kwamba tumejipanga alafu tunashindwa kuwa handle au kuwahudumia hawa watalii. Lakini mipango ni kama alivyosema Mheshimiwa Jaji kwamba tayari kuna miundombinu mingi inayoboreshwa ya utalii kwa kushirikiana na wadau wenzetu na taasisi zingine za uhifadhi. Ukiangalia pia kuna mradi unaitwa Regrow, umeongeza sana miundombinu mingi ya utalii katika utalii wa kusini na maeneo mengine mengi. Lakini pia bodi na kwa kushirikiana na wizara imejipanga vizuri sana kwa ajili ya kuhudumia watalii watakao kuja. Kwa hata huduma zitaongezeka. Na hivi sasa kuna mafunzo yanayoendelea Arusha ya jinsi ya kuboresha huduma za utalii, jinsi ya kupanga madaraja vizuri, ili kwamba sasa ile program itakapoanza kujibu ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia mwenyewe, basi watalii watakapokuja Tanzania wakute mambo yote yameshawekwa vizuri.